Hapa tumeona habari za manabii wa uongo. Manabii wa uongo watakuwa wengi sana. Mkiona manabii wa uongo wamekuwa wengi duniani, hizo ni ishara za kuonesha kwamba dunia inakaribia kufika mwisho na Yesu Kristo anakaribia kurudi, na hekalu linatakiwa kubomolewa lile la Masjid Aqsa, ijengwe Third Temple of Solomon. Kwa hivyo dalili ya kwanza ni uongo. Lakini jambo la pili aliloliangalia, alilolizungumza, tulitizame. Hii tunazungumza maisha ya mwilini, maisha ya dunia, tunaangalia mazingira ya dunia. Usilete mambo ya rohoni hapa. Tunasoma alafu tunaangalia hivi vitu vipo leo. Jambo la pili ni tetesi za vita, tetesi za vita. Na mavita mengi tunazungumzia, tuna tetesi ya vita ya tatu ya dunia. Tunaona migogoro iliyoko kati ya Marekani na Iran. Tunaona migogoro kati ya Russia pamoja na Marekani. Tunaona migogoro katika nchi za Kiarabu. Tunaona vikundi vya kigaidi. Tunaona vita vya wenyewe kwa wenyewe tunaona vita vya Waislamu na Wakristo Afrika ya Kati. Migogoro ya vita leo ni mingi kila mahala. Kwa hivyo tayari tunaona kabisa hizi dalili mbili zinaonyesha kwamba tuko katika mazingira hayo. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Kwa hivyo jambo la tatu, njaa. Alafu matetemeko, matetemeko, matetemeko. Hapa tunazungumzia natural disaster. Natural disaster. Natural disaster. Majanga ya asili. Kwa hivyo tunaona njaa. Tunaona kuna huu shirika la afya duniani, watu wanakenda kupigana katika nchi mbalimbali, Kongo, Rwanda, huko Burundi. Wakati huu afadhali Rwanda saizi, lakini Kongo kule bado hali si shwari, watu wana njaa. Tuliona mafuriko yametokea kusini mwa Tanzania hapa, Msumbiji, Malawi, Zambia, watu wakawa wanahitaji kupelekewa vyakula. Tunaona kuna nzige, tunaona kuna hali ya hewa, mimea inaharibika, ukame unapiga. Tunaona Tanzania hapa juzi juzi kulikuwa na mafuriko, matetemeko. Yani mambo haya sasa hizi sio kwamba zamani hayakuwepo, lakini kwa sasa hizi yamekuwa too much, yamekuwa too much. Haya yote aliyazungumza Bwana wetu Yesu Kristo kuhusiana na dalili za mambo hayo niliyoyataja. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hivyo haya mambo haya ndiyo mwanzo wa utungu. Utungu ni nini? Utungu ni birth pain ile. Mwanamke akitaka kujifungua kwanza uchungu unaweza ukaanzia nyumbani kabla hata hajafika hospitali, baadaye unaanza kudevelop taratibu. Kwa hivyo haya matatizo tunayolia, njaa, tunalia matatizo, tunalia mafuriko, manabii wa uongo kuaibia watu, wanaenda kukanyaga mafuta wanakufa. Watu wanaenda kwenye hija wanakufa, watu wanaenda kwenye ibada mbalimbali. Tuliona mwaka ile kule Uganda zaidi ya watu karibia watu zaidi ya 500 kwa mchungaji Kibwetere walikufa eti kwamba watu wanataka kunyakuliwa wakati wa mwaka 2000, mnakumbuka. Mauaji ya watu wengi kwa sababu ya uchache wa ujuzi wa neno la Mungu kuhusiana na masuala ya nyakati za mwisho. Haya yote yanayotokea wapendwa, ni mwanzo wa uchungu, ni mwanzo wa misukosuko mikubwa sana ambayo inakuja kuikumba dunia. Kwa hivyo kwa wale watakatifu, Yesu Kristo anasema wala msifadhaike, msistuke, iko habari njema, kwa sababu injili ya ufalme wa Mungu, ukienda katika mstari ule wa 14, mstari ule wa na manabii wa uongo watatokea na kudanganya wengi, kwa sababu mkuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo mwisho na kuja kwa Yesu Kristo na hizi hekalu kuvunjwa Haya yote yatatanguliwa na injili ya ufalme wa Mungu, yatatanguliwa na gospel of kingdom. Gospel of kingdom lazima kwanza ihubiriwe. Sasa injili maana yake nini? Injili maana yake ni habari njema. Kwa hiyo kuna good news kwamba kwa watu ambao wao wanamwamini Yesu kwamba ndiye Kristo, watakuwa wamekuwa waaminifu katika imani hii, wamefata kabisa, wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, wameijua kweli na kweli imewaweka huru. Hawa watu wasiwe na wasiwasi, watakapopata hii injili ya ufalme wa Mungu itawaelekeza unyakuo ni nini, utakuwaje, wafanyeje. Wakati nyakati zile, wakati Yesu ameondoka, aliwaambia wakimbilie milimani. Je, watu wa saizi unyakuo utakuwa kabla ya kipindi cha dhiki kuu, utakuwa katikati ya kipindi cha dhiki kuu, au utakuwa baada ya kipindi cha dhiki kuu? Haya ni mambo ambayo tusipopata mtaalamu mwenye uwezo wa kuhubiri haya mambo, mambo ya kibwetere yatajitokeza. Kuna watu wameshaanza kuambia watu wakae makanisani, kwa maana wakati wowote unyakuo utajitokeza. Angalieni msije kwenda kuungua huko. Angalieni, na watahadharisha Nabii Eliya, nimewatahadharisha mambo mengi. Kuna watu hapa Tanzania wameshaanza kuhubiri habari za unyakuo na wanawaelekeza watu waumini wao waende kujikusanya makanisani. Ya kibwetere yatakuja kutokea. Haya kanyaga mafuta ni mwanzo wa watu watakavyotolewa makafara wakaenda kuuawa na damu zao kunywewa na shetani, kwa sababu ya watu kuwa na uchache wa ufahamu wa neno la Mungu linalohusu nyakati za mwisho. Kama mtu huijui injili ya ufalme wa Mungu, haya matatizo ya manabii wa uongo na mafundisho ya uongo, kwa sababu neno la Mungu linasema hata wale wateule watadanganywa. Na ishara ya kuwajua haya mafundisho ya uongo, hawa manabii wa uongo ni wale watakao kithiri katika masuala ya ishara na miujiza. Kwa hiyo one of the criteria ya kugundua mtumishi wa uongo ni wale waliokithiri katika masuala ya miujiza na ishara mbalimbali katika kipindi hiki, lakini hawajikiti katika neno hili ambalo kwa mujibu wa mazingira na dalili zote tuko kipindi cha nyakati za mwisho. Kwa hivyo ninachokuomba mpenzi, kutokana na maelezo haya tayari tunaona kwamba leo tulitegemea nyumba zote za ibada, watumishi wote wa Mungu wahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sasa nataka nikupe mshangao kidogo kwamba kwa hapa Tanzania kwa mfano, East Africa, Congo and Central Congo, Kenya, nadhani kati ya labda inawezekana labda kati ya watumishi wa Mungu wote unaowasikia inawezekana 1% au 0.5% ndio kamsikia mtumishi wa Mungu anaongea injili ya ufalme wa Mungu. Hakuna mtu anayeongea haya mambo. Watu hawajadili injili ya ufalme wa Mungu. Watu wanajadili habari za Bwana Yesu, na watu wanajadili habari za miujiza, na watu leo wanajadili habari za mafanikio, gospel of prosperity. Wanajadili habari za miujiza, kufanikiwa maisha, wakati dunia inakwenda kuangamia na kuchomwa moto kwa saizi. Kwa hivyo nakukaribisha mpendwa, kwamba hapa ndipo mahala tutakapopata majibu yote ya masuala ya unyakuo. Hapa ndipo tutakapopata majibu yote ya Yesu atakuja lini. Hapa ndipo tutakapojua habari za vita vyote vya dunia mpaka vita ya tatu ya dunia. Yote tutayazungumza hapa mpendwa, usikose kufuatilia darasa hili, ni muhimu sana. Karibu sana mpendwa, wakati tunaanza sasa kuingia katika darasa.